Naam, nimeweza kusogezea madhara matano ya anayoyapata mwanamke au mwanaume akikaa muda mrefu bila kutiana au kuingiziwa muhogo kwenye kitumbua. Kuna madhara matano ambayo unaweza ukayapata kama utakuwa hufanyi mapenzi au utakuwa hujafanya mapenzi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba haya madhara huwa yanampata mwanaume au mwanamke kama anakuwa hajafanya mapenzi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kutofanya mapenzi kwa muda mrefu kuna madhara ambayo unaweza kuyapata. Kwa hiyo kama yataweza kutokea madhara, basi fahamu kwamba ni kwa sababu hujafanya mapenzi kwa muda mrefu. Jambo la kwanza, maumivu ya kiuno pamoja na kiuno kuwa kigumu. Ni vizuri zaidi kujua kwamba kama utakuwa hujafanya mapenzi kwa muda mrefu, huwa inapelekea kiuno chako kuwa kigumu. Hata kuwa unatembea unajishika kiuno kwa sababu ya kutonyooshwa vizuri katika kiuno chako. Na pia maumivu ya kiuno, kuna watu ambao huwa wanaposhindwa, yani wanapomaliza muda mrefu bila kufanya mapenzi, kiuno chao kinakuwa kinapata maumivu, unakuta kila muda anashika mgongo nini. Kwa hiyo hii ni mojawapo au ni mojawapo ya dalili ambayo inaashiria wazi kwamba unakuwa hujafanya mapenzi kwa muda mrefu. Na pia jambo lingine au madhara mengine ni kuwa na hasira zisizokuwa na sababu, hususan hii huwapata waliopo kwenye ndoa au mahusiano ya kuishi pamoja. Ni vizuri zaidi kujua kwamba huwa inatokea mwanaume au mwanamke anaposhindwa kufanya mapenzi kwa muda mrefu, huwa inatokea hili jambo la kuwa na hasira kila wakati au kuwa na jaziba kila wakati, ili hali ni kwamba anakuwa hajafanya mapenzi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume au mwanamke anaposhindwa kufanya mapenzi kwa muda mrefu, hii pia ni mojawapo ya madhara au ni mojawapo ya athara mojawapo ambayo unaweza kuipata kama hatakuwa anafanya mapenzi au kama atakuwa hajafanya mapenzi kwa muda mrefu. Swala la kuwa na hasira kila wakati ni rahisi kuwa nalo. Na pia jambo lingine, kujihisi mpweke kila wakati. Ni muhimu sana kujua kwamba unapokosa kufanya mapenzi kwa muda mrefu, huwa kuna wakati unakuwa mpweke, yani kwa sababu unakuwa unatamani uweze kufanya mapenzi, lakini kwa sababu hujafanya mapenzi kwa muda mrefu unakuwa mpweke, unaweza kuwa na mawazo kwa sababu ya hili jambo la kutofanya kwa mapenzi kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya athari mojawapo unaweza kuipata kama utakuwa haujafanya mapenzi kwa muda mrefu. Na pia jambo lingine, hasara nyingine, kusahau staili za kufanya mapenzi, yani unarudi nyuma kwenye maujuzi ya mapenzi. Ni muhimu sana kujua kwamba kama hutafanya mapenzi kwa muda mrefu, hata ule ujuzi wa kufanya mapenzi unapungua. Kwa hiyo hata ule ufundi kama Isaac Kanyankole utapungua kwa sababu unakuwa hujafanya mapenzi kwa muda mrefu. Na pia hasara nyingine, kuziba kwa sehemu za siri, hususan wanawake. Ni vizuri kutambua kwamba mwanamke anapomaliza muda mrefu bila kufanya mapenzi, kitumbua chake kinasinyaa, kwa hiyo au kinajiziba. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya hasara mojawapo ambayo unaweza kuipata pale unapotaka tena kufanya mapenzi, unakuta unapata maumivu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya hasara mojawapo ambayo unaweza kuipata. Haya ni baadhi ya madhara ambayo mume au mke huyapata pale anapokuwa hajafanya mapenzi kwa muda mrefu. Hivyo ikitokea kwako usishangae, ni kwamba una muda mrefu hujatiana. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 7287 36. Utapata mafunzo yote pamoja na staili za mapenzi. Lengo kubwa ni wewe kujifunza zaidi katika swala la kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kufanya mapenzi ni muhimu, lakini hakikisha unajifunza. Kwa hiyo ni muhimu sana kujifunza. Unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 07137287 nikakupa mafunzo yote ili uweze kujifunza namna gani ya kuwa fundi wakati wa kufanya mapenzi. Asante, naitwa Isaac Kanyankole. Hakikisha unanicheki ili uweze kujifunza mambo mbalimbali hususan ya kufanya mapenzi na uwe fundi kama.